Katika kuhakikisha elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura inawafikia vijana wa Tanzania, timu ya TYVA VijanaMakini ilisafiri kuelekea mkoani Mtwara na kutembelea wilaya mbili ambazo ni Tandahimba na Masasi, lengo ikiwa ni kutoa elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura kwa vijana.
Kwa majina naitwa Charles Ezekiel, ni mwanachama wa TYVA, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamepata bahati ya kushiriki katika kampeni hii ya kutoa elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura.
Katika wilaya ya Tandahimba na Masasi, timu ilitumia mfumo wa kutoa matangazo ya barabarani, yaani roadshow, yaliyoambatana na burudani ya muziki wa dansi kama njia kuu ya kutoa elimu ya mpiga kura. Timu pia ilitumia njia ya kugawa vipeperushi pamoja na kubandika matangazo yaliyokuwa yakionyesha siku, muda na tarehe ya watu kwenda kupiga kura.
Tulikuwa tuna malengo ya kuwafikia vijana zaidi ya 57,000 kwa baadhi ya maeneo ambayo tumeweza kujitengea. Maeneo ambayo tumeweza kujitengea mfano eneo la Tandahimba kwa mkoa wa Mtwara, lakini halmashauri ya wilaya ya Masasi.
Wilayani Tandahimba, timu ilifanikiwa kuzifikia kata zipatazo saba zikiwemo Mahuti, Chikongola, Dinduma na kadhalika. Huku katika wilaya ya Masasi, timu ilifanikiwa kuzifikia kata zipatazo nane zikiwemo Lulindi, Mbuyuni na Malenga na kadhalika. Timu pia iliweza kuyafikia makundi yote ya vijana ikiwemo walemavu pamoja na wanawake.
Sisi kama TYVA kwa leo tupo kwenye halmashauri ya wilaya ya Tandahimba na tumeweza kuwafikia zaidi ya vijana 1500 katika kata ambazo tumeweza kupita. Kwa hivi ni mwitikio mkubwa ambao pia vijana wameweza kuonyesha katika halmashauri hii ya Tandahimba. Kwa hivi niendelee kuhamasisha tu vijana wenzangu waendelee kujitokeza siku ile ya kupiga kura, kwa maana kupiga kura ni haki yako. Kupiga kura ni jambo la msingi ambalo kila kijana ambaye ametimiza umri wa kupiga kura anapaswa kwenda kushiriki siku ya tarehe 28 mwezi wa 10. Hivyo mimi kama kijana naendelea kuhamasisha vijana wenzangu wajitokeze kwenda kupiga kura siku ya tarehe 28. Kijana na kura yako.